Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Shalom shalom, mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu ikiwa ni siku nyingine tena mpya. Tumekutana hapa kwenye madhabahu ya Bwana ndani ya kipindi chako pendwa kabisa, Command Your Day. Kama ilivyo kawaida, tunakutana hapa kila siku asubuhi ili tuweze kuamuru siku za kwetu, kwa sababu siku yako inavyoenda itategemeana na wewe umeiamuru vipi. Kwa hiyo kwa neema ya Mungu tumekutana tena hapa siku ya leo ili tuweze kuamuru siku yetu na kuwa njema sana sana. Lakini kubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba tunatiana moyo, kuhakikisha kwamba maisha yetu yanakwenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu aliye hai. Jina langu ninaitwa Mwalimu Rehema Kassian, na kwa neema ya Mungu tuko hapa pamoja tena siku ya leo. Nipende kukukaribisha ili tuweze kuzungumza mawili matatu na kukumbushana juu ya maneno ya Mungu. Na asubuhi ya leo ninatamani nikutie moyo ya kwamba usikate tamaa. Asubuhi ya leo natamani nikwambie usikate tamaa. Ninajua ya kwamba duniani changamoto ziko nyingi, disappointments zipo nyingi, matatizo yapo mengi. Lakini pamoja na hayo hatutakiwi kukata tamaa kwa namna yoyote ile. Hatutakiwi kurudi nyuma kwa namna yoyote ile. Haijalishi tunakutana na changamoto gani, lakini bado tunaye wa kumtazama, bado tunaye ambaye tunaweza tukamwambia, tukamweleza shida zetu na akatusaidia tukawa tuko salama kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kile kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 16 na tutasoma mstari ule wa 33. Kitabu cha Yohana mlango wa 16 tutasoma ule mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani, mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe tena. Haya yalikuwa ni maneno ya Yesu mwenyewe akizungumza. Anawaambia ya kwamba nimewaambieni haya mpate kuwa na amani ndani yangu, ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Kwa hiyo my dear, unatakiwa ujue na ukumbuke ya kwamba geuka nyuma, rudi mbele, nenda kulia, nenda kushoto. Duniani changamoto zipo, matatizo yapo, kukataliwa utakataliwa tu, kuibiwa utaibiwa tu, kusemwa utasemwa tu, mabaya utafanyiwa tu, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anajua ya kwamba dhiki ziko duniani. Lakini pamoja na kwamba kuwa duniani ziko dhiki, bado hatutakiwi kukata tamaa. Kwa nini? Kwa sababu yuko ambaye ameushinda ulimwengu, kwa sababu yuko ambaye anatupigania, kwa sababu yuko ambaye anatutetea. Ukisoma kwenye neno la Mungu linatuambia kwamba na atukuzwe yeye awezaye kutenda mambo makuu kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Maana yake ni kwamba ndani yetu tunayo nguvu ya ziada. Ndani yetu yuko mtu anayeoperate. Ndani yetu uko uwezo wa tofauti. Tunatembea na Mungu ambaye anatuwezesha kushinda kila changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuogopa, hakuna sababu ya kuamua kurudi nyuma, hakuna sababu ya kuamua kukata tamaa, kwa sababu tunaye Mungu ambaye anatupambania, kwa sababu tunaye Mungu ambaye anatupigania. Na hata tunapopitia zile changamoto, tunapopitia yale magumu, bado Mungu anakuwa yupo kutuwezesha. Kitu ambacho natamani nikutie moyo asubuhi ya leo ni kwamba ufahamu kabisa ya kwamba shida ziko, changamoto zipo, hakuna namna utaweza kuziepuka. Wakati mwingine unakutana na watu wanalia, wanapitia magumu, wanakutana na disappointments katika familia zao. Labda kweli mama ni wa kunifanyia hivi, kweli kaka yangu ni wa kunifanyia hivi, babangu ndiye amefanya hivi. Sio kitu cha ajabu, ni mwanadamu ambaye na yeye pia anakosea, ni mtu tu ambaye pia na yeye ameumbiwa kukosea. Kwa hiyo kukutana na vitu vya kukatisha tamaa utakutana navyo tu. Kukutana na changamoto kama hizo utakutana nazo tu, ila isiwe sababu ya wewe kukurudisha nyuma. Watu wengi sana pia wamekuwa wakilia pengine hata kuhusiana na mahusiano, kwamba nimeumizwa, imekuwa hivi, nimepata changamoto. Lakini hayo ni lazima ukutane nayo, na bahati nzuri Mungu tayari alishasema na sisi. Mungu tayari alishatuambia ya kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, Lakini mnachopaswa kufanya ni kujipa moyo, kwa sababu mimi nimeushinda ulimwengu. Na kukutana na changamoto, kukutana na matatizo, kukutana na vitu ambavyo haukutegemea ni hali ambayo ipo tu. Na ndio maana hata Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu, bado alikutana na disappointment huku duniani. Pamoja na kwamba alitumwa na Mungu kuja kutukomboa sisi wanadamu, lakini alivyoletwa kwetu sisi ndio tuliomkataa. Pamoja na kwamba tuliziona kazi zake, lakini sisi wanadamu ndio tuliomkataa. Pamoja na kwamba alifanya miujiza mingi, watu wakaiona, ila ni wale wale waliomkataa. Pamoja na kwamba yule yule Yesu aliponya watu magonjwa, yule yule Yesu aliponya watu upofu, yule yule Yesu aliwasaidia watu ambao walikuwa hawazai wakazaa, lakini bado wanadamu walikuja kumkataa, bado wanadamu walimfanyia mabaya. Sasa kama Yesu aliweza kufanyiwa hivyo, kwako itakuwa ni ajabu. Mpendwa, natamani nikukumbushe asubuhi ya leo ya kwamba shida ziko duniani na shida tumeumbiwa sisi. Matatizo yapo kila sehemu, yapo kila eneo. Pengine labda wewe ni mwanafunzi, umekuwa unasoma, unajiuliza mbona mimi kila nikipambana performance yangu iko chini, mbona wenzangu hawatumii hata nguvu sana lakini wanasogea. Hapana, pengine ni kweli kabisa performance sio nzuri, lakini sio sababu ya kusema sasa kwamba nimechoka kusoma sitosoma tena. Sio sababu ya kusema kwamba siendelei mbele. Sio sababu ya kusema sikuumbiwa kusoma. Unachotakiwa kujua ni kwamba challenge zipo, kukosea kupo, kuanguka kupo, lakini bado haitoshi kuwa ni sababu ya kukufanya wewe kukata tamaa. Haitoshi kuwa ni sababu ya kukufanya kuona kwamba hauwezi. Kwenye kitabu cha Ayubu tunaambiwa kwamba liko tumaini katika mti uliokatwa, ya kwamba yuko siku utachipuka tena. Kwa hiyo hata sisi asubuhi ya leo tukumbushane na kutiana moyo ya kwamba haijalishi tumepitia changamoto, haijalishi tunakutana na kukatishwa tamaa, haijalishi tumeanguka, bado liko tumaini tena, bado tunaweza tukasimama tena, bado tunaweza tukainuka tena, bado tunaweza tukapambana tena, na kesho yetu ikawa ya ajabu na ikaushangaza ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Usikatishwe tamaa na changamoto unazopitia. Usikatishwe tamaa na shida unazoziona. Usikatishwe tamaa na namna ambavyo unakutana labda na kusemwa na watu. Usikatishwe tamaa na maneno tu ambayo yanatokea. Tambua kile ambacho wewe unacho. Tambua kile ambacho unakiona mbele yako. Tambua kule ambako Mungu anatamani ufike. Alafu baada ya hapo jipige kifua useme kwamba ninaye Mungu ambaye ananipigania. Baada ya hapo useme kwamba ninaye Mungu aliyenileta duniani, na kama huyu aliruhusu niweko, ni huyo huyo atanitoa kwenye changamoto ninayopitia. Kama yuko ambaye ananipa pumzi, ananifanya kuwa hai, huyo huyo anaweza kunitoa kwenye shida ambazo ninazipitia. Wako watu ambao wamekutana labda na kukatishwa tamaa, muda mwingine hata na wapendwa kabisa kanisani. Ikafikia hatua wakaona hata kufika kumwabudu Mungu sasa ni changamoto. Ikafikia hatua wakaona haiwezekani tena kufika kwenye nyumba za ibada. Ikafikia hatua wakaona kuna faida gani ya kuwepo kanisani kama wapendwa hawa hawa niliowaamini, kama wapendwa hawa hawa ambao niliwaona ni familia yangu ndio wananifanyia haya, kuna faida gani? Mpendwa, nikwambie asubuhi ya leo, usiangalie wanadamu. Nikwambie asubuhi ya leo, usirudishwe nyuma na wanadamu. Nikwambie tena asubuhi ya leo, usikate tamaa kwa sababu ya mwanadamu kama wewe. Yuko ambaye amekukusudia wewe na kukuweka duniani. Unatakiwa siku zote kumtazama yeye peke yake tu. Unatakiwa siku zote kumwangalia peke yake tu. Unapokutana na shida, mlilie peke yake tu. Unapokutana na changamoto, mlilie peke yake tu. Rudi magotini, mwambie Mungu, mimi sina mwingine wa kumlilia, sina mwingine wa kumweleza shida zangu, nimerudi kwako. Na Mungu wetu ni mwaminifu, atakusikia na atakujibu. Hakuna haja ya kukata tamaa. Hakuna haja ya kusikia unyonge ndani yako. Kwenye Biblia watu wengi tunaonyeshwa ambao walikutana na magumu, lakini bado hawakukata tamaa. Wako wanawake walikuwa ni matasa, hawazai, pamoja na kwamba walisemwa, wakatukanwa, wakaonekana hawafai, lakini haikuwa sababu ya wao kukata tamaa. Bado walijua yuko Mungu, na wakatenga muda wa kusogea magotini pa Mungu na kulia naye, wakatenga muda wa kurudi mbele za Mungu na kuelezea shida zao.
Na yule yule Mungu aliwasikia. Sasa yule Mungu ambaye aliwasaidia wale akawatoa kwenye shida walizokuwa nazo, ni yule yule Mungu anaweza kukutoa wewe kwenye shida unayoipitia, kwa sababu Mungu hajabadilika. Mungu habadiliki kwa sababu ya mazingira. Mungu habadiliki kwa sababu ya wakati. Mungu habadiliki kama ulimwengu unavyobadilika. Kwa hiyo yule yule aliyewavusha zamani ni yule yule anaweza kukuvusha wewe. Yule yule aliyewatetea wengine ni huyo huyo anaweza kukutetea. Yule yule aliyewatoa kina Paulo kina Sila gerezani ni huyo huyo anaweza kukutoa pia kwenye gereza ambalo unalipitia. Nikutie moyo asubuhi ya leo ya kwamba hutakiwi kukata tamaa kwa namna yoyote yule. Na unatakiwa ujue kwamba kabla Mungu hajakuleta duniani alikujua. Kwa hiyo yote unayopitia anayafahamu pia. Lakini anasubiri aone commitment yako kwake ikoje. Anasubiri aone utakumbuka ninaye Baba. Anasubiri aone ni kweli utarudi magotini pake na kunyenyekea. Anasubiri aone utarudi kulia kwake. Sio kwamba haoni shida unayopitia, sio kwamba haoni changamoto unayopitia, lakini anasubiri aone kwamba unatambua yuko. Anasubiri aone kwamba unaelewa yupo, anaweza kukusaidia. Kwa hiyo asubuhi ya leo mpendwa, nikutie tu moyo, pamoja na shida unayopitia, pamoja na changamoto unayopitia, usikubali kurudi nyuma. Pamoja na shida unayopitia, usikubali kukata tamaa. Pamoja na shida unayopitia, usikubali kuwa mnyonge. Amini tu katika Mungu. Amini tu katika uwezo wake. Amini kwamba anaweza kukusaidia. Hata kama umewaambia wanadamu wakakupuuza, hata kama umewaambia wakazidi kukusema, hata kama umewaambia wakakucheka, hata kama umewaambia wakazidi kukudidimiza, Mungu atafanya tofauti na wanadamu. Mungu atakutendea tofauti na walivyokutendea wao, kwa sababu Mungu hatazami kama mwanadamu. Na kwa kiwango kile ambacho wanadamu sisi tunatazama na kufika mwisho, Mungu pale ndipo anaanzia na kwenda mbele. Kwa hiyo usikatishwe tamaa na wanadamu. Wasikwambie hauwezi na wewe ukaona kweli hauwezi. Wasikwambie hautainuka na wewe kweli ukaona hautainuka. Wasikwambie hautasogea ukaona kweli hautasogea. Tumaini lako liweke kwa Mungu tu. Anatuambia kwamba ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo kama Mungu tunayemwamini ameushinda ulimwengu, hata sisi ndani yetu ni washindi. Kama Mungu tunayemtegemea ameushinda ulimwengu na sisi ni wanawake, basi na sisi tumeushinda ulimwengu. Kama Mungu tunayemtegemea aliyamaliza yote msalabani, basi hata yale ambayo tunayapitia yanayotukatisha tamaa, yanayotupa shida, ni huyo huyo ambaye anaweza kututoa na akatushindia pia. Huyo huyo anaweza kuyamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine unapitia shida kwenye biashara yako, unaona hausogei. Pengine kile ukikaa na kupiga hesabu faida huoni, unaona kila siku ni hasara. Lakini ukiangalia wenzako unaona biashara zao zinakuwa zinaendelea. Isikukatishe tamaa. Neno la Mungu linatuambia kwamba kumbuka ni wapi ulipoanguka, halafu ukatubu. Ukishatubu ufanye matendo yako ya kwanza. Kwa hiyo hata kama wakati mwingine unaona kwenye biashara unapitia wakati mgumu, hauoni faida, rudi jitathmini. Fikiria ni wapi ambapo unakosea. Pengine umekuwa sio mwaminifu katika kutunza akiba. Pengine umekuwa si mwaminifu katika matumizi ya pesa. Pesa ambayo ilipaswa kuingia kwenye mzunguko, wewe umeenda kuvinjari. Pesa ambayo ilitakiwa ukuze biashara umeifanyia vitu vingine. Manake hilo eneo limekuangusha, umeanguka. Rudi ukatubu, alafu ufanye matendo yako yale ya kwanza. Pengine ni mwanafunzi, unasoma unafeli. Pengine umepunguza kiwango, nguvu uliyokuwa unaitumia mwanzo kupambana ili ufanye vizuri imepungua. Kumbuka ulipoanguka, rudi ukatubu, ufanye matendo yako ya kwanza. Pengine umekuwa unapitia changamoto za ugomvi, hauelewani na mzazi wako, hauelewani na ndugu zako, hauelewani na majirani zako, hauelewani na rafiki zako. Rudi tathmini, shida iko wapi, nani ni tatizo? Alafu ukigundua kwa namna yote unahusika, rudi ukatubu na ufanye yale matendo yako ya kwanza. Nikutie tena moyo asubuhi ya leo ya kwamba haijalishi unapitia shida gani, Haijalishi unapitia changamoto gani, haijalishi unapitia nini, amini kwamba Mungu tunayemtegemea anaweza kutuvusha. Amini ya kwamba tunaye mtetezi, amini ya kwamba tunaye wa kutupigania, na ameshasema kabisa ya kwamba tujipe moyo kwa sababu yeye ameushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi asubuhi ya leo, kabla hujaingia kwenye majukumu yako, haujaingia kazini, haujaingia kwenye shughuli za kila siku, unaweza ukatamka neno moja tu pamoja na mimi asubuhi ya leo, ili asubuhi yako iwe imebarikiwa. Tunasema command your day. Kile unachokitamkia siku yako ndivyo ambavyo itakuwa. Nami katika jina la Yesu asubuhi ya leo ninakutamkia siku yako ikawa ya baraka. Nami ninakutamkia asubuhi ya leo kusiwe na kukatishwa tena tamaa katikati ya maisha yako. Ninakutamkia asubuhi ya leo kusiwe na kukata tamaa ndani yako. Mahali ambapo uliona hauwezi, Mungu akupe nguvu tena. Mahali ambapo uliona hauwezi kusogea, Mungu aachilie nafasi nyingine tena. Mahali ambapo uliona hauwezi kusogea, Mungu akaachilie mpenyo kwako, na ikawa ushuhuda mbele za watu, wakatambua ya kwamba unaye Mungu unayemtegemea. Mungu akubariki sana, siku yako imebarikiwa, na ninakupenda kwa jina la Yesu aliye hai. Jina langu ninaitwa Rehema Kassian, ni mwalimu wa neno la Mungu. Kwenye Facebook na Instagram unaweza kunipata kwa jina la Rehema Kassian. Unaweza ukanifollow kule, pana mafundisho pia unaweza ukapitia, na Mungu atakubariki sana. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.